Ni kilio cha uchungu kutoka kwa Bi Zuwena Zuberi, mkazi wa Muriet jijini Arusha. Ameiomba serikali na mamlaka husika kuweza kumsaidia kupata kibali cha kuweza kumpumzisha mtoto wake Ally Said ambaye aliugua kwa takribani siku 4 katika hospitali ya Rufaa Mount Meru, na hapo ndipo alipopoteza maisha, na baba yake mzazi kung'ang'ania mwili wa mtoto kwenda kumzika eneo analoishi, ili hali baba huyo hakuwahi kuihudumia familia hiyo wala kuhudumia watoto hao. Mama mzazi anaeleza.
Naitwa Zuwena Zuberi Saidi. Maisha yangu yote yalikuwa Olmatejo A, lakini nilifanikiwa kupata mji wangu Komorombo. Nilifanikiwa kuwa na watoto wawili, mmoja ndio yule amefariki leo saa 6. Baada ya kufariki baba yake, kwanza kabla hajafariki, alipoanza kuugua, niliona hali ya mtoto wangu imebadilika, nikawa nimshirikishe baba yake. Baada ya kumshirikisha, tukatoka naye tukampeleka hospitali. Hospitali amelala siku 5 tu akafariki. Amefariki leo, alafu baba yake anataka achukue mwili apeleke Singida. Na wakati watoto wale aliniachia akiwa na miaka 5 tu. Mpaka leo ana miaka 30. Alikuwa hajui, na hayuko peke yake, yuko na mdogo wake, hajui wanakula nini wala wanaishi wapi. Naombeni tu anipe mwili wangu nikazike mtoto wangu mwenyewe, kwa sababu hata akifa atapelekwa Singida, mimi nikifa nitapelekwa Kondoa. Lakini alikuwa ni Arusha na ana mji wake. Naomba nimsaidie jamani. Sijajua baba ana maana na malengo gani. Nimwambie njoo tuongee, akakataa. Akasema yeye kama nimekataa mimi kupeleka mtoto Singida tukatiane, yeye achukue kichwa mimi nichukue miguu. Jamani, sikujua kumbe alikuwa na shari na mimi tangia nimtelekezea watoto. Nimeteseka na watoto wangu mpaka leo. Mungu ampe mpendo, leo amemuona ni mzuri sana. Sijajua ana malengo gani jamani. Kanimzike mtoto wangu mwenyewe. Japo yeye ni baba, sijakataa yeye ni baba, amekataa. Tuje tuyaongee, tumuhifadhi mtoto wapi? Amenigomea, amesema hawezi kuja kwa mwanamke. Mwili uko mochwari bado haujatolewa. Hajawahi kushiriki tangia nimeachana naye mpaka leo. Ana mke mwingine na familia yake nyingine. Ana familia yake jamani. Na mimi ndo hii ndo familia yangu aliniachia. Nilikuwa na familia ya watoto wawili. Mmoja ameondoka, amebaki mmoja jamani. Hofu yangu ni baada ya yeye kuniambia siwezi kuja hapo kuongea, maana nimwambia njoo tuongee tujue tunafanyaje. Akaniambia siwezi kuja kwa mwanamke, na ameenda mochwari, amechukua mpaka na kibali cha kumsafirisha mtoto, na mimi sitaki hivyo. Sitaki hivyo jamani. Mimi ndo mama yake nilomlea na ndo nilomzaa, najua uchungu wa mtoto wangu jamani.
Jina langu naitwa Safina Hassani Ijengo. Ni kweli mama aliachiwa watoto wake wakiwa wadogo sana. Huyu wa kiume akiwa na miaka 5, huyu wa kike akiwa na miaka 2, 3, huyu wa kike. Kwa hiyo huyu mama kweli alilea watoto wake kwa kupika mama ntilie. Alisomesha hivyo mpaka watoto wake wamekuwa wameenda kazini, watu wote wanajua. Yaani hapa Ngarenaro yote inayemfahamu wanajua jinsi alivyokuwa analea watoto wake. Ni kweli amelea watoto wake mwenyewe. Hatukatai ni baba yao, lakini walishatengana akawaachia watoto kwa anunue hata penseli. Saidia sana mama yake. Limsaidie mama huyu jamani, wanaume wanazidi kuonea wamama. Kama unamzalisha mwanamke alafu unamtelekezea watoto alafu baadaye unakuja kusema we ni baba, ni kweli?
Wajibika kama baba, lakini tusitelekeze watoto. Leo Ali, Allah mrehemu, alipata mama bora. Ali leo alivyotelekezwa na baba, angepata bora mama, maisha ya Ali leo tusingekuwa tunayaongelea hapa. Kwa hiyo mimi nafikiri tu wanaume wavae majukumu yao pale ambapo wanakuwa tayari wana majukumu. Nashangaa ni kwa nini anamhitaji Ali leo ambaye hawezi kusema, hawezi kumwangalia, hawezi kumsikia, hawezi kumfanyia chochote. Anamhitaji leo kwa sababu gani? Kweli najaribu kutafakari, nashindwa kupata jibu sahihi. Kwa kweli siwezi kuhisi ni kwa nini anamhitaji Ali leo.
Maana na mimi ni mama ambaye nimelea watoto bila baba yao. Nasikitika kusikia kwamba leo eti mtoto wangu atakufa, baba aje ajitokeze akiwa amekufa ndo anamtaka mtoto. Leo mtoto kafa anakuwa na uzuri gani? Kama alivyokuwa hai alikuwa si mzuri. Basi na hivi amekufa, hebu amwache tu mama wa watu apambane na mali na mtoto wake amzike kama alivyohangaika naye kuanzia mwanzo mpaka mwisho, sasa amalizane naye.
Kiuhalisia linapotokea swala la mgogoro, wenye mamlaka ya kutatua migogoro ni mahakama. Mimi nitashirikiana na mama tufike katika ngazi za mahakama ambazo ndizo zenye mamlaka nchi hii kwa ajili ya kumpatia mtu haki yake ambayo amekuwa akihitaji. Kwa hiyo tutafika katika mamlaka hizo, basi mamlaka hizo zitajaribu kuangalia kwa upande wao ni utaratibu upi utatumika kimahakama kuangalia nani wampe haki ya kumzika ndugu Ali.
Gertrude Mpezia, Nipashe Digital.